Huyu nataka nguo ipasuke. Umeona vile sasa mambo yameanza kukua. Nataka hiyo nguo ipasuke. Juu ni kama tunataka nguo ipasuke. Unataka utoke ukiwa uchi hapa.
Nimekuja na kila kitu nitapeana.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sipendi ukora.
Mjukuu wangu nitapata siku gani ama namtaka leo nitapatikana?
Ama uende utaenda Uganda ukiwa hivyo.
Utampata.
Nitampata aje?
Utampata. Bibi yangu ataleta.
Bibi yako ataleta.
Tutakuja naye.
Mbona hukupatia mama bibi yangu mtoto ukapeleka huko?
Alikataa, nilijaribu kumuitisha akakataa kabisa.
Nilipokuwa kazi mimi nilisikia ulikuwa umeitishwa mtoto na ukakataa kupatiana mtoto ndio umpeleke huko.
Pole.
Pole si dawa. Dawa ni hiyo unapata saa hii.
Naomba msamaha tafadhali.
Usamehewe nini? Kupeleka mtoto wangu huko, mtoto wa mtoto wangu huko na mjukuu, na wewe sasa Sharon kumharibia maisha yake.
Na unatumana mpaka picha yangu ikuje ichukuliwe.
Ya pili, wewe kijana acha kujifanya hapo ati unasikia uchungu. Hapo hakuna uchungu, unasikia uchungu utasikia. Nakuuliza, huyu kijana wangu ulimfanyia nini naye pia? Unamuingiza katika njia ambazo hazistahili. Mpaka anachukua picha kupeleka, mnakusanyika naye mnakuwa kitu kimoja kupeleka picha yangu ya bibi yangu huko. Kulienda namna gani?
Picha huyo bibi yangu ndiye alipeleka kwa mganga.
Ndio mfanye nini?
Akuwe mjinga.
Bibi yangu ya mjinga. Hey. Uharibu Sharon. Uharibu bibi yangu. Hata mimi najua mmenipeleka. Mbona mkunipeleka mimi?
Wewe uko sana unajua maneno.
Ha?
Wewe uko unajua maneno sana huko ndani.
Director, sijui kama unafahamu vile mambo yanavyoendelea hapa. Kuna mambo ambayo yanachemka hapa na bado nataka yachemke kupita hapo.
Sasa mimi juu siku anajua hamkunipeleka. Bibi yangu ndio mliona mzuri mpeleke kwa sababu anajua. Anajuaje bibi yangu? Mlikuwa pamoja? Mlikuwa mnashikania maneno pamoja? Hey.
Zungumza na mzee, wacha kutingizia mzee kichwa. Nataka uzungumze na wewe kwenye mdomo wako. Si ulikuwa na mdomo sasa hiyo ukiwa kwa kiti.
Sasa mbona umekaa chini?
Ama urejee ukae kwenye kiti upige mdomo.
Uchungu.
Sasa sasa hivi unasikia uchungu wakati ulikuwa unaongeleshwa kwa amani. Unaongeleshwa kwa amani kama mtoto mdogo. Unatoa mdomo ni kama huyo mzee ni rika yako.
Pole. Naomba msamaha.
Kwanza omba bibi yangu msamaha. Mlichukua picha yake mkapeleka huko. Akikusamehe na mimi nitajua ama nitasema yeye ama nitakaa hivyo na bila msamaha. Piga magoti hapa muombe msamaha. Piga magoti hapa umwambie mama, nimekukosea nisamehe. Sasa hii utatii
Mimi hata sitaki msamaha kwanza, lazima nione mjukuu wangu amerudi, ndio kila kitu tutajua venye itaenda. Lakini kwa saa hii sina lolote la kuongea.
basi.
Mjukuu wako anakuja.
Ako wapi?
Daktari, ongeza ongeza kazi, sababu anaongea akiwa sherehe.
Naumia.
Wacha nikuonyeshe. Unajua wewe ni kama unisikize kile ambacho unajua nimekuangalia kwa umakini zaidi. Na ukiona ninaangalia nimenyamaza na kuangalia, ujue ni kuna kitu ambacho naona kwako yaani wewe ni kuna kitu ambacho unakaa ni kama ufahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa hivi umejitoa, umejizima nini akili yako?
Hapana.
Umeelezwa uzungumze, unataka msamaha, hutaki msamaha.
Nataka msamaha.
Na hiyo msamaha unaitaka kwa njia gani? Kwa hii njia ambayo unawaonyesha madharau?
Hapana.
Hii njia yenye unaonyesha madharau.
Sionyeshi madharau.
Huyu mama ni rika yako.
Hapana.
Huyu mama ni rika yako.
Hapana.
Huyu mzee ni rika yako.
Hapana.
Zungumza nao kama wewe hiyo uchungu ambao unaisikia, wacha niongeze zaidi. Ndio uzungumze kama unasikia.
Wacha.
Unataka isiniongeze?
Hapana.
Ongeza sindano ingine moja.
Hapana.
Ongezewe sindano. Anafaa ongeze sindano ingine.
Kwa sababu naona kidogo heshima bado hana heshima, ana kiburi kingi sana.
Kiburi hakuna, poleni.
Naomba usimame.
Siwezi.
Uwezi nini? Si wewe bado uko na kiburi.
Hapana.
Uko na kiburi.
Hapana.
Uko na kiburi, ndio kiburi ambacho umeweza kuweka kiburi mbele.
Hapana, pole.
Nimesikia kijana wangu mlishikana naye. Mbona ulikuwa unatumia kijana wangu?
Yeye ndiye aliniambia nataka kuwa msanii mkubwa.
Ehe.
Ikabidi nimempea pesa.
Pesa za nani?
Pesa tulikuwa tunatumiwa na Sharon.
Ndio.
Nikampea,
Endelea, endelea.
nilikuwa na
Ni kama mdomo yake haiongei. Si ufungue mdomo aongee vizuri. Yeko kwa mdomo vizuri aweze kuongea.
Director, huyu nataka nguo ipasuke. Umeona vile sasa mambo yameanza kukua. Nataka hiyo nguo ipasuke. Juu ni kama tunataka nguo ipasuke, unataka utoke ukiwa uchi hapa.
hapana.
Na ikiwa tu vile iko hivyo.
Hapana.
Si ni sawa? Eh?
Nitaongea.
Una uongei kwa nini? Unatupotezea muda. Mimi sipendi kupotezewa muda. Zungumza kama mtu ambaye unazungumza na unazungumza kila wewe mtu mzima.
Chungu.
Uchungu wewe ndio umetaka ikue. Wacha kunipotezea muda. Unanipotezea muda. Zungumza bwana. Sipendi kupotezewa muda.
Nimekuja na kila kitu nitapeana.
Kila kitu si suluhisho. Suluhisho tunataka mtu ana adabu, uongee na wazazi vizuri, lakini hauna adabu.
Nini hicho ambacho unasema umekuja nacho kila kitu? Mimi sioni mtoto ambaye umemleta hapa.
Mtoto ako wapi? Juu umekuja na kila kitu, mtoto ako wapi?
Mtoto bibi yangu anakuja naye. Anakuja naye, alibaki naye anakuja naye.
Sisi tunasubiri. Zungumza. Nimekueleza acha kunipotezea muda.
Hii bag iko na pesa.
Sisi hatujui. Sio ndio umekuja nao umefunga hiyo bag. Sisi hatutafunguaje mfuko ambaye hatujui kama ni pesa ama ni makaratasi? Fungua tuone ni nini hicho. Utoe wewe mwenyewe kwa mkono wako. Si wewe ulikuwa unajifanya uko na kiburi. Sasa hivi una nguvu mpaka ya kufungua hiyo bag. Mzee, mimi kitu ambacho mimi nitakueleza, usiwe na wasiwasi. Msichana wako atapata kila kitu. Na mtoto mtapata. Mtapata kila kitu.
Kusema ukweli, mimi mtoto wangu nilikuwa nataka ajijenge kimaisha, akae vizuri, na ndio mposa nikachukua jukumu akafanye kazi huko nje. Hata nikamwambia mtoto wangu, sisi usitupatie, usitutumie kitu sisi, jijenge. Na nikaamini bwanake kama ni mtu mzuri ambaye anaweza miliki ama afanye mambo zingine, lakini sasa mimi nikashangaa kukuta jamaa akitumiwa pesa, nasikia
Unajua kitu ambacho nitakueleza mzee, wewe usiwe na wasiwasi. Wewe kitu yako, vitu msichana wako atapata na atapata kila kitu.
Ndio hizi nimetoa. Nitengeneze.
Utapata kila kitu.
Tafadhali nitengeneze.
mtoto nitampata namna gani?
Mtoto utapata. Mimi nikiwa mahali nilipo hakuna jambo linaharibika. Kila kitu mimi nitakutengenezea kwa kila kitu ambacho chako. Mimi nitakutengenezea kila kitu. Yeah.
Ndio hizi
Umenielewa?
Nini hiyo?
pesa.
Pesa za sasa sisi unatupatia, sisi ndio tulikuwa tunashika pesa.
Fungua, fungua mwenyewe tuone. Mwenyewe fungua tuone.
Jifungulie mwenyewe, hebu chukua.
Ndio hizi. Ndio hizo.
Ni pesa ngapi?
Alikuwa amesema anataka 1.5. Alafu nimeleta na
Ongea ongea.
Alafu kuna pepa zingine za nini? Kuna pepa zingine za zake, za vitu zake, za mali yetu yenye tulikuwa tumeanzisha, nimeleta zote.
Ninajuaje ama hizo zinatosha hizo pesa unazosema?
Mzee, usiwe na wasiwasi.
Ndio hizo. Ndio hizo.
Nitakuangalilia.
Utaniangalilia?
Usiwe na wasiwasi.
Na kwanza sitaki kuzigusa, kwanza uconfirm ama zimetoshea ama bado.
Kijana, ulikuwa unapenda tutumie nguvu ndio ulilete zile vitu ambavyo nilikuwa nakueleza.
Ndio. Hapana.
Yeah?
Hakuna pesa napeana by the way.